Katibu mwenezi wa CCM Makala anasema Chadema wanalialia kwa sababu hawakujiandaa na uchaguzi, walikuwa bize na maandamano. Sasa mimi nataka niseme brother, tumetangaza kuwa tutakuwa na K3 kujiandikisha kupiga kura na kulinda kura. Ninaomba kama kuna watu mnanisikia mahali hapa hamjajiandikisha kwenye daftari la wakazi la kupiga kura, kimbia nenda kajiandikisha, maana daftari linafungwa saa 12. Ajenda ya kuitoa CCM madarakani sio ajenda la mama, ni ajenda ya kila Mtanzania, maana Chama cha Mapinduzi wametuletea ugumu wa maisha tulionao. Hatuwezi kuzila uchaguzi awamu hii, hatuwezi kuogopa kujiandikisha ili tuhakikishe itakapofika tarehe 27 tunatuma salamu kwa Makala na mwenyekiti wake Samia kwa kuwaondoa hao wenye viti wa CCM wakina Joshua, badala yake tukawachagua wenye viti wa Chadema. Mnaleta mchezo watu wa Chunya na siasa. Maendeleo yanaanzia chini. Kama mtaweka wenye viti vilaza kuanzia chini, maana yake hatuwezi kuwa na maendeleo tena kwa muda wa miaka 5. Safari hii tumesema tutakuwa na utani na uchaguzi. Wote tukipiga kura, tunapiga kura kwa sababu hatuwezi kuiondoa CCM madarakani bila box la kura. Hatuwezi kuondoa kwa mtutu wa bunduki. Hatuna nguvu za kubishana nao. Kura yako moja ndio itakayoondoa CCM madarakani. Kwa badala yake tutasisitiza watu wakapige kura. Zoezi linalofuata litakuwa ni kulinda kura. Safari hii hatutakubali mtumishi wa serikali atumike na Chama cha Mapinduzi kuiba kura zetu. Tutakuwa ni mafara na huo ufara utakuwa tumejitakia wenyewe. Tutakomaa vituoni, tunajihesabu wote tuliomchagua mwenyekiti wa Chadema tunaenda kukaa pembeni, maana namba tunazijua na tunajua Makala umesema mmejipanga na uchaguzi. CCM ni wengi wamejiandikisha, ni kweli, lakini safari hii hata wanachama wa CCM hawawezi kuichagua CCM. Nao CCM wanajua chama chao ni chama cha wezi, wanajua chama chao kina makundi ya watekaji, wanajua. Wana CCM wa nchi hii sio mafara, na wao wamechoka. Wanaogopa kuja leo Chadema kwa sababu mnatisha na kutesa watu, wanaogopa. Lakini wana CCM wengi nimezungumza nao, wamesema safari hii msijali, ni kweli tumejiandikisha, na juzi walikuwa wanapita vituoni wanagawa kadi. CCM safari watakuwa wa kwanza kukishughulikia chama chao. Ndugu zangu, hatuna sababu ya kuogopa uchaguzi na hatuogopi. Mimi sio muumini wa kulialia. Wao wameharibu chaguzi 2019. Leo wanawaagiza huko mitaani mawakala, kwa sababu zoezi limesusiwa, watoke waende mtaani. Sasa mimi jana nikawa namwambia mkurugenzi, wewe kama msimamizi wa uchaguzi unaruhusu wakala atoke kituoni aende awafuate watu mtaani, unafikiri huyo mpiga kura atakuwa na nguvu ya kwenda kuchagua tena? Au na siku hiyo utamfuata? Nyinyi Chama cha Mapinduzi ndio mmeharibu uchaguzi. Watu wamekuwa hawana hamu ya kushiriki uchaguzi kwa sababu ya matendo ya kihuni. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa Chadema, hawawezi kuwasambaza polisi yote hii wakatosha, wataweka migambo. Mtu anayeiba uchaguzi hana tofauti na jambazi anayeiba fedha za watu, anayechinja na kuua. Wote ni wezi. Kuwashughulikia hawa watu ni kuhakikisha tunajitokeza kwa wingi, kuungana wote kwa pamoja, tuhakikishe tunawasafisha wenye viti wao wa CCM. Itakapofika mwakani kwenye uchaguzi mkuu, nchi nzima ikasimame. Wakati Mbeya wanasababisha noma kuchagua mbunge Chadema, safari hii Chunya sio shamba la bibi. Watu wamejitambua, ndio maana juzi wameosha Mberema. Safari hii watu akili zimewakaa. Nimefanya mikutano sehemu nyingi, nasikiliza maoni ya watu. Watu wamechoka, mioyo yao inavuja damu. Haiwezekani kwenye nchi aliyotupa Mungu kama zawadi tumegeuka kuwa watumwa. Huu utumwa wa kujitakia kwa sababu ya kuogopa kikundi cha watu wachache utadumu mpaka lini? Ndugu zangu, naomba nitoe wito, yeyote ambaye anafikiri hana muda wa kufanya siasa kwenda kuchagua kiongozi anajidanganya sana, maana hata ukizila wataweka watu wao, bado Chunya itaendelea kupata tabu vile vile. Nenda chukua hatua. Ukipiga kura, ukimchagua kiongozi mzuri, ataleta maendeleo, atakusemea. Leo mna mbunge Masache, miaka 4 ya Masache, ukiuliza amefanya nini, hamna kitu.
Hata kuwasemea wananchi hawezi. Hawezi kupiga kelele. Wananchi wanapoguswa na shida zao wanahitaji kiongozi jasiri atakayesimama kwa niaba yao. Sio kiongozi kila muda anasema namshukuru mama, namshukuru mama. Mama Samia sio mama yako Masache, una mama yako. Tunataka mbunge. Wapo wabunge wa CCM wana akili kaki na Msukuma. Pamoja na CCM wao unakuta wanawasemea wananchi wao. Tutapambana kuhakikisha Chunya inapata watu ambao wana uwezo wa kuisemea, na maendeleo ya Chunya lazima atakuja kwa sababu mtakuwa mmechukua hatua. Mwanafalsafa mashuhuri duniani Plato alishawahi kusema, watu wenye akili wakiipuuza siasa wakaacha kwenda kushiriki kutaka kuwa viongozi, wataongozwa na watu wajinga wasio na akili. Leo kwa sababu watu wenye akili mnasema siasa ituhusu, mnaruhusu wajinga wafanye siasa na watuongoze. Ndugu zangu, jukumu la kuiondoa CCM madarakani liko kwenye mikono yako. Kama utaipuuza siasa, utakutana nayo kwenye bei ya pikipiki. Kama utaipuuza siasa, utakutana nayo kwenye bei ya sukari. Wakati kwa sababu mwanasiasa ameamua kupandisha kodi, gharama za vitu ziko bei juu. Malawi sukari 2300, Zambia 2200, Tanzania 4000 mpaka 5000, Kenya 2500, Uganda 2300. Kwa nini? Ni kwa sababu wanasiasa wa Chama cha Mapinduzi hawana huruma tena na nchi yao. Mungu ametupa bandari. Utajiri wa bandari, Kagame alishawahi kusema, unatosha tu kuendesha uchumi wa nchi. Nchi yenye watu milioni 60 eti leo haiwezi kuwa na wataalamu wasomi, vijana wasomi wakachimba dhahabu yao, taifa likawa tajiri. Badala yake wanawapa wazungu. Ukienda Uganda, Rais Museveni pamoja na udikteta wake wote aliwasomesha vijana nchi ile, akawapeleka Warabuni wakasoma namna ya uchimbaji mafuta. Wameanza kuchimba mafuta wenyewe, wanatengeneza magari yao wenyewe. Sisi wa Tanzania milioni 60 leo tuna kila kitu, tuna gesi, tuna uranium, tuna Tanzanite ambayo duniani inapatikana Tanzania, tuna maziwa makubwa, tuna bahari, tuna mlima Kilimanjaro. Vyote eti tumeshindwa kuvisimamia. Chama cha Mapinduzi wamepangisha, wamewapa wageni. Taifa ambalo Mungu alibariki kuwa na vivutio vingi vya utalii, badala ya kutumia akili, Chama cha Mapinduzi wao ndo kwanza hata mfumo wa elimu wameendelea kuududumiza. Elimu yetu haina msaada wowote. Watoto wanasoma habari ya jongoa na miguu mingapi, panza na miguu mingapi, inakusaidia nini? Kumbuka umaskini tulionao wametuletea Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukajiandikishe ili tuweze kuwaondoa madarakani. Hakuna malaika Gabriel atakayeshuka safari hii. Kama Mungu alitenda kwa Magufuli, atatenda sasa kwenye akili zetu kuzibadilisha. Watanzania tuamke na sisi tuwe kama Kenya, tuwaondoe hao watawala, tuwaondoe kwa box la kura. Hatuwezi kumtoa mwenyekiti wa CCM Mama Samia kwa mapanga na mabunduki, yeye ndo anavyo. Tutawaondoa CCM kwa box la kura kwa kujiandikisha na kumchagua kiongozi tunayemtaka.